Wananchi tumekuwa na experience na hizi barabara za TARURA kwamba mwananchi akiwa na lori lake limebeba tani 11 akipita kwenye barabara ya TARURA anapigwa faini ambayo inakuwa kubwa kushinda angebeba junia moja moja kulitoa mpaka barabara kubwa. Sasa waheshimiwa wabunge hapo wameona kwa nguvu hii ya kujenga barabara daraja lenye uwezo wa kubeba tani 20, alafu barabara zikawa zina tani 10, bado tutakuwa tunawatesa wananchi wetu. Japokuwa hapa kuna kitu ambacho tunatakiwa tukiendelee kukiangalia, na ndio maana naona ipo haja ya barabara hii kuwa ni ya TANROADS, kwa sababu tunaweza tukasema tu improve eneo hili liwe na hadhi ya TANROADS kwa maana ya tani 20, lakini huwezi kujua huko mbele kuna vidaraja vingine vidogo vidogo vingapi ambavyo vina uwezo wa barabara ya TARURA tani 10. Kwa hiyo tukatengeneza hapa, alafu huko mbele tena kukawa kuna shida. Kwa hiyo hoja ya msingi hapa, mkuu wa mkoa uichukue hii barabara, na kwa sababu moja ya vigezo vya barabara ambazo zinaweza kuwa za TARURA zinazounganisha za TANROADS zinazounganisha wilaya moja na wilaya nyingine, mkoa mmoja na wilaya nyingine, na hii inaonekana imekidhi hivyo vigezo.
Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, mimi kwenye kama ulivyosema, mengi yalikuwa ni ushauri tumeuchukua na explanation za kitaalamu kama alivyoeleza engineer, lakini kuna swala la ushauri wa kuipandisha TANROADS hii barabara. Mimi na Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge nadhani hili ndio tuondoke nalo, na bahati nzuri utaratibu wa kupandisha barabara TANROADS unaanzia vikao vya chini ndani ya mkoa kupitia RCC ambaye mwenyekiti ni mkuu wa mkoa. Sasa nimwagize hapa hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hili ni lako. Anza utaratibu kupitia RCC, barabara hii ipendekezwe kupandishwa TANROADS kwa sababu kama mlivyosikia inaunganisha Mbeya vijijini.
Hata Ileje na mkoa wa Songwe.
Kwa hiyo ina sifa zote za kupandishwa kuwa barabara ya TANROADS.
Tumetoa maelekezo kwa watu wa TANROADS na TARURA wapitie barabara zote. Kikao kijacho watatuambia ipi tuipandishe hadhi, ipi tuiache ibaki TARURA. Kwa sisi barabara hii tunaitreat ni barabara ambayo ni ya kimkoa, inakwenda mkoa mwingine, mkoa wa Songwe. Kwa sisi tunaibeba, waheshimiwa wajumbe, ili tuweze kuweka vizuri. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mambo endelee.
Asante.